Ulivyokusudia. Tumie kwa viwango vya juu Yesu, mtumie, ahudumie kila mmoja ndani ya nyumba hii Yesu. Oh Yesu, pokea sifa na utukufu. Lakini siachi kunyamazisha kimya kila ratiba ya adui, kila makusudi ya adui, kila katiba ya adui, kila kinachonena kinyume na ibada hii ninakinyamazisha kimya kwa jina la Yesu Kristo. Tunavitisha chini ya miguu yetu, maana Yesu umetupa mamlaka, ukasema umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge na kila kinachotaka kutuharibu tunakitiisha chini ya miguu yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na sisi Yesu ni nyamaza kimya, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kukusikiliza Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo, kila mwenye pumzi aseme amen.
Nikaribishe watu wote wanaotutazama duniani live kupitia mtandao wa YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nikaribishe watendakazi wote mlioko Yerusalemu katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Sema amina tena. Kichwa cha somo: mkabidhi Bwana Yesu vita yako utashinda. Mkabidhi Bwana Yesu vita ulionayo utashinda. Sema amina wanaotaka ushindi. Mkabidhi Bwana Yesu vita yako utashinda. Amina, amina. Hakuna mtu unayemfahamu na unayemuona duniani ambaye ana vita. Kila aliyeko ambaye hajafa ana vita. Amina. Sasa kitabu cha Yeremia mlango wa 11 mstari wa 18 mpaka wa 23.
Tena Bwana akanijulisha
Tena Bwana Yesu akanijulisha kwa maono haya,
haya, nami nikayajua.
na mimi nikayajua aliyonijulisha.
Ndipo aliponionyesha matendo yao.
Ndipo akanionyesha matendo ya adui zangu.
Lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole
Lakini mimi nilikuwa mwanakondoo mpole, maana nilikuwa mwema kwao.
achukuliwaye kwenda kuchinjwa,
Na kaa nao, kumbe wamepanga waniue.
wala sikujua ya
Wala mimi sikujua ya kuwa
kuwa wamefanya shauri kinyume changu,
kumbe wamekaa kikao cha kuniangamiza, wakisema,
wakisema, na tumuharibu mti mmoja wa matunda yake,
wacha tuharibu mti ukiwa na matunda yake,
na kumkatalia mbali atoke katika nchi ya walio hai,
tuhakikishe hata kaa haishi tena juu ya uso wa nchi,
ili jina lake lisikumbukwe tena.
na jina lake lisikumbuke tena milele.
Lakini ee Bwana wa majeshi,
Lakini ee Bwana Yesu, Mungu wa majeshi, unayehukumu kwa haki,
uhukumuye kwa haki, ujaribuye viuno na mioyo,
unayejaribu viuno na mioyo,
nijalie kuona kiasi chao
niajalie kuona kiasi chao juu yao, kisasi chao juu yao,
juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu.
kwa maana nimekufunulia wewe moyo wangu.
Basi kwa hiyo Bwana asema hivi juu ya watu na Anathoth, juu ya watu wa Anathoth
Basi kwa hiyo Bwana Yesu asema hivi juu ya hao watu, juu ya watu wanaotoka Anatoti,
watakao uhai wako,
wanaotaka uhai wako wewe, wakisema
wakisema, hutafanya unabii kwa jina la Bwana,
kwamba mimi sitahubiri tena kwa jina la Yesu,
usije ukafa kwa mikono yetu.
maana wataniua.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo Bwana Yesu anasema,
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana Yesu ambaye ni Mungu wa majeshi anasema, tazama,
tazama, nitawaadhibu watu hawa,
nitawaadhibu hao watu,
vijana watakufa kwa upanga,
piga vijana kwa upanga, hata baki hata mmoja,
wana wao na binti zao
watoto wao na vidada,
watakufa kwa njaa,
piga kwa njaa wafe wanakodoa macho,
wala hapatakuwa na mtu atakayesalia kwao.
wala hatakuwepo mtu atakayesalia kwao, kwa maana
Kwa maana nitaleta mabaya juu ya watu wa Anathoth
nitaleta mabaya juu ya watu wa Anatoti
mwaka wa kujiliwa kwao.
kama mwaka wa kujiliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaona hiyo nani ilivyoongea vizuri eh? Yaani unatamani hata irudiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtu wa mwisho aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mkabidhi Bwana Yesu vita yako ushinde. Eh? Manake kila mtu Mwenye taaluma, mfano mwanasheria, unapopata vita ya kesi, unatafuta mtu wa taaluma hiyo, unamkabidhi, alafu yeye anasimama kwa niaba yako, unashinda. Kuna amina? Kwa hiyo Bwana Yesu ni mtaalamu wa vita vya kila namna. Kwa hiyo yeye ndio tunampelekea, na maadui wengine watakufa kwa njaa, wengine watakufa kwa upanga, wengine watapigwa kwa tauni. Ndiyo maana nikakwambia mkabidhi Bwana Yesu vita yako, utashinda. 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 Natabiri utashinda. Natabiri utashinda. Katika jina la Yesu utashinda. Utashinda. Kwa nini? Bwana Yesu ni mtaalamu wa vita. Mwambie mwenzako Bwana Yesu ni mbabe wa vita. Sema amina. Yaani vita yoyote. Ndio maana mtoto wako kama unaona kwenye elimu hayuko vizuri, unamchukua unampeleka kwa mwalimu. Mwalimu anamfundisha tuition, anafaulu. Kwa nini? Ni taaluma ya mwalimu. Kuna amina? Unaona nyumba yako inaufa, unaenda unamtafuta fundi. Fundi anakuja, anaisuka vizuri na nondo, mambo yanaenda. Sema amina. Na vita, mtaalamu wa vita anaitwa Bwana Yesu. Alishinda kifo, alishinda mauti. Huyo ni Yesu. Ndio maana nakwambia mkabidhi. Lakini nataka nikupe tahadhari. Mwanasheria akiwa amesimama mahakamani, wakati anakutetea, huwezi ukasimama ukaambia seuli kwa nini shuruma kwanza, huwezi ukasimama, unamwacha mwanasheria aseme. Kwa hiyo ukikabidhi vita unanyamaza. Mwambie mwenzako unanyamaza. Wale wanaopenda vita hawataki. Ndio maana nisikilize nitakaposoma mahali pengine. Haiwezekani unaomba unasema Yesu ninawashusha chini. Ukikutana nao unaambia alafu kuna siku nitakubomoa wewe. Hiyo sio vita. Vita ukimkabidhi Yesu unamwachia apigane. Yesu ni mbabe wa vita, anaweza kuangamiza watu ili wewe ushinde. Yesu ni mbabe wa vita. Mwambie wenzako ninaishi kwa ubabe wa Yesu. Sema kitu kikubwa. Hata kama wachawi hawataki. Mwambie hata kama wachawi hawataki, ninaishi kibabe na hawaniambii kitu, wala maadui hawaniambii kitu. Amina. Ukiona mtu aliyekasirika aliwahi kukuloga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, Yeremia anaenda anasema yeye amejulishwa usiku. Sasa uzuri wa kumkabidhi Yesu vita, anakujulisha usiku kwa maono. Wakati wewe hujui, yeye anakuambia ndugu yangu una vita mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Yesu akamjulisha, halafu akamjulisha matendo ya maadui. Unajua, unapomkabidhi Yesu moyo wako, unamwambia nipiganie vita, atakwambia wanachopanga. Umenielewa? Halafu Yesu akamwambia, halafu yeye Yeremia anasema mimi ninatembea, wanasema ni kama kondoo, wanasema tutakata huu mti. Halafu wanakutana nao wanaambia huu mti, hey, tunakata huo mti na matunda yake. Alafu anasema labda ni mchungwa umetoa nani mandimu, ndimu. Kwa hiyo huo mti unakatwa. Kumbe ni Yeremia anaambia tunakukatia chini. Hivi hujawahi kuona mafumbo hata kanga iliyoandikwa wewe ni moto, mimi maji nitakuzima. Alafu unafikiri ni kanga yake, kumbe wewe ndiye moto unazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasemaje? Yeremia akaambiwa akate. Anaambiwa akatiwe chini. Unanielewa? Sasa Yesu akamwambia hao watu wamedhamiria mabaya mtoto wangu. Lakini wacha nikwambie. Haya, amwambia wewe omba. Akamwambia wasema wengine usiku watapigwa. Akasema vijana wao wanaopanga vita, upanga utawahusu. Wababa walioinuka, tauni itawapiga. Wamama walioinuka, hayawani wa mwitu watawala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uzuri wa Yesu, ana majeshi ya kumsaidia. Wewe hutaweza, lakini Yesu anazo mpaka nyoka za kugonga wale maadui. Wewe hujajua Bwana, ukimkabidhi anaweza akatuma dubu, dubu akawachana chana maadui zao, dubu akawachana, lakini lazima usimame kwenye zamu yako. Kitu cha kuhakikisha, hakikisha wewe ni mtoto wa Yesu. Mwambie mwenzako uwe mtoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 7 mstari wa 13 mpaka wa 15. Soma.
Amina. Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Hata Gideoni alipofika,
Hata Gideon alipofika,
tazama, palikuwa na mtu mmoja Aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto,
kulikuwa na mtu mmoja Huyo mtu anamhadithia mwenzake alichoota.
akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shayiri ulianguka katika kambi ya Wamidiani,
Anasema, tazama, nimeota ndoto, na tazama, mkate wa shairi umeanguka kwenye kambi ya Wamidiani,
ukapiga hata hema moja,
ukapiga hema moja
ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua
ikaanguka chini, ikapinduka upside down, kichwa chini, miguu juu, ikalala flat.
hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema,
Mwenzake akamjibu akasema,
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni
oh, habari ni upanga wa Gideon.
mwana wa Yoashi mtu wa Israeli,
Baba yake anaitwa Yoash, ni Mwisraeli huyu mjamaa.
Mungu aliyewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake.
Mungu wake aitwa Yesu aliyekamata Wamidiani.
Ikawa aliposikia habari ile
Gideon akasikia hiyo habari ya ndoto hiyo inahadithiwa na ilivyofasiriwa, akasujudu mpaka ardhi, akasema vita imekwisha.
ya ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu. Akarudi katika jeshi la Israeli akasema,
Akarudi jeshini kule Israeli akasema, hebu inukeni,
inukeni, kwa maana Bwana Yesu amelitilia jeshi la Midiani
kwa sababu Bwana Yesu amelikamata jeshi la Midiani, ameleta mikononi mwetu.
mikononi mwenu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, mashujaa yaani vita wanashinda wakiwa kwenye ndoto.
Mashujaa hawaoneshagi vidonda, tuna majemedari hawaoneshagi vidonda, bali wao wanaonesha kama kovu. Bali wao utasikia vita fulani nimeshinda na kovu lake ni hili hapa. Wow, wow, wow. Lakini wewe unaonesha vidonda, ukisema kidogo unaanza kunong'ona, eti mimi wananisema wananionea. Ukipata na jaribu kidogo unaanza kunong'ona nong'ona, eti kila siku jaribu ni kwangu tu, kwangu tu, ila sisi hatutaki vidonda, bali sisi tunataka makovu. Makovu ni alama za ushindi. Wow, wow, wow. Makovu ni alama ya ushujaa.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Acha kuinama inama kwenye vita. Kila saa ni majaribu. Acha ushamba. Acha kuonyesha vidonda. Mpaka unatembea vita ikija siku hizi unatembeleaga hivi. Shingo umeangusha kiduli hivi unatembea kila mtu ajue una vita. Acha mambo ya ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinainua mashujaa, vita vinainua watu. Watu wanakuwa mashujaa, waliokutana na mashujaa, waliokutana na vita, walipatikana majemadari, walipatikana maluteni, walipatikana watu. Yesu akapata utukufu. Huwezi ukawa awarded medali kabla hujapita kwenye vita. Lazima upite mahali. Yesu aweza akakutukuza tu kwa mikate na blueband, ila anaangalia mahali umepita. Unasema kama nikufa nife, lakini nitavuka, lakini nitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Gideon amesikia ndoto. Mijitu unajua ukimkabidhi Yesu vita, anaanza na wao, anawaonyesha watapigwa na mkate. Kwa nini mkate? Kwa sababu Israeli ni chakula cha uzima. Wewe ni chakula cha uzima. Lakini wakikuchokoza Yesu atatumia upanga, atawafekea chini, atatumia nyundo, atawapasua vichwa. Wewe hujajua, wewe ni chombo safi. Jikabidhi kwa Yesu uone. Hiyo vita Yesu alikuwa anasubiri, alikuwa anasubiri tu ili ashuke alafu ajulikane, ili ashuke maadui ajulikane kwamba ni Yesu. Hiyo vita yako Yesu anataka apate utukufu. Ninamshukuru Yesu kwa ajili ya ibada hii. Nitaendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume, umepata? Mlango wa 23 mstari wa 11 mpaka wa 17, mstari 6.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye
Siku huo Bwana Yesu akasimama karibu na mimi akasema,
akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu,
uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyoshuhudia habari zangu hapa Yerusalemu,
imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako
Kule kwa Warumi nako Italy imekupasa kwenda kushuhudia.
kulikopambazuka,
Kulipokucha,
Wayahudi wakafanya mapatano,
Wayahudi wakafanya mapatano, wakaapa kwamba
wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa
hatutakunywa chai wala hatutakula ugali mpaka tumemuua Paulo.
hata wamue Paulo. Na hao walioapiana hivyo
Na hao walioapa, kila mtu akalamba udongo,
walipata zaidi ya watu 40.
walikuwa zaidi ya watu 40 walioapa kumuua Paulo.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo
Na wao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumeapa
tusionje kitu hata tumue Paulo.
hatutaonja maji wala chakula mpaka tumue Paulo.
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu,
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete Paulo huku kwenu, kana
kana kwamba mnataka kujua habari zake
kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tuko tayari kumuua kabla hajakaribia.
vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia
Mjomba wake na Paulo akasikia hizo habari jinsi watakavyomuotea, akaenda akaingia ndani ya ngome akamweleza Paulo.
habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Paulo akamwita akida mmoja
Paulo akamwita kiongozi mmoja akamwambia,
akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari,
chukua huyu kijana nenda naye kwa jemedari, maana ana neno la kumtaarifu jemedari.
maana ana neno la kumwarifu. Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo, yule mfungwa aliniita akataka nikulete kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia.
Akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo, yule mfungwa aliniita nikuletee huyu kijana, ana neno la kukueleza.
Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha,
Yule jemedari akamshika mkono akaenda naye chemba, akamuuliza sirini,
una neno gani utakalo kuniarifu?
una jambo gani unataka kuniambia?
Akasema, Wayahudi wamepatana kuomba
Akasema, Wayahudi wamepatana kwamba
umlete Paulo chini kesho,
wakesho Paulo aletwe barazani, umweke hapo mbele ya wazee,
ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake
kana kwamba kuna habari za kina wanataka kujua kwa usahihi zaidi.
kwa usahihi zaidi. Basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamotea,
Usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea, wamejifunga kwa kuwapa, hawatakaa wale wala wanywe mpaka wamuue Paulo.
wamejifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe hata watakapomua. Nao sasa wako tayari
Na wao wako tayari tunavyoongea,
wakiitazamia ahadi kwako.
wakitazamia hadi wewe utoe ruhusa.
Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake,
Kijana yule jemedari akamwambia, nenda wewe, akimwagiza usimweleze mtu awaye yote huku duniani kwamba umeniarifu haya.
akimwagiza, usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni hii story kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako, mkabidhi Bwana Yesu vita yako, utashinda. Sasa unisikilize, Paulo amekamatwa. Nisikilize kidogo. Akawekwa gerezani. Wakati amewekwa kwenye vyumba kama selo, sio gereza. Wakati amewekwa selo, Yesu akamtokea usiku. Unisikilize vizuri. Akamtokea kwenye maono, akamwambia moja, usiogope. Usifanye nini? Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Yesu aendagi na waoga, namba moja hiyo. Ukae ukijua anaenda na watu majasiri ambao hawaogopi kifo, maana Yesu alishinda kifo na nini? Na mauti. Unanielewa? Ni majasiri. Akamwambia kama vile ulivyonishuhudia Yerusalemu. Sema Yerusalemu. Unisikilize, nataka uende Roma, Italia. Umenielewa? Wewe usiogope. Usifanye nini? Usiogope, uwe na moyo mkuu. Wakamalizana hapo. Sikiliza, wakamalizana na Bwana. Likaja kundi la pili la maadui. Sasa unisikilize, tunajifunza, tunapambana na vita leo. Kwa nini imekuja mwezi wa 6? Hata mimi sijui, mbingu inajua. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la pili likaikusanyana la Wayahudi.
Wakapata zaidi ya watu 40. Ni kama upande huu wote. Wakapatana, wakasema tumeapa Salina Shombo. Hatutakunywa chai wala hatutakula kande mpaka tumemuua Paulo. Endapo hatutamuua tutashinda na kulala njaa. Wakajifunga kwa kiapo. Ni kwamba angalia, kila mmoja anakuja analamba udongo. Anasema nimejifunga sitakula mpaka nimuue Paulo. Mwingine anashuka hao analamba udongo. Wao wakalamba udongo. Mnanielewa? Biblia inasema wakajifunga kwa kiapo. Angalia vizuri. Wapata watu 40. Baada ya kujifunga kwa kiapo, twende usiku Yesu Paulo ameambiwa aende akahubiri. Hivyo unanielewa? Nielewe vizuri. Wakati anaambiwa asubuhi watu wanajifunga wamuue. Kwa hiyo kuanzia hapa kurudi hivi tukasema sisi tumeapa mpaka tumuue Paulo. Semeni tu amina, msiogope. Paulo hayuko hai eti ndugu zangu, anasubiri Yesu atakaporudi. Semeni amina, kwani una shida gani? Kama hujawahi kuua mtu sema amina basi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema lile kundi likakubaliana kwamba Paulo atakapoleta kwa wazee, kwa wazee ni kuanzia hapa. Semeni sisi ni baraza la wazee. Nitakutoa kama useme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, Paulo aje hapa. Sikiliza. Kwa hiyo kwenye hili baraza la wazee anatakiwa alete wapi? Hapa. Watu 40 waliopatana hao huko wakapatana, wakaongea siri, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Lakini wakachukua mjumbe mmoja, mjumbe njoo, na mjumbe mwingine mmoja njoo, kaeni hapa kwenye hiki kiti, kaa hapa na wewe kaa hapa. Wajumbe wakaja, angalia hii filamu, wakawanong'oneza wazee, sikilizeni, tumeapa kumuua Paulo. Hapa ndili inaendelea hizi front hii tatu, tumeapa kumuua Paulo. Ni hao wazee wameleta taarifa. Kwa hiyo nisikilize, naomba mjomba wake Paulo aende hapa, aje hapa. Mmoja basi uliyeko hapa, mjomba wake Paulo. Yes, Yesu akubariki. Njoo mjomba, simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waelewe, kwa hiyo tunafundisha kwa vitendo. Wakaja sasa hao wazee wawili, hizi njemba mbili zikaja zikawaambia, nisikilizeni. Tunataka Paulo aletwe huku barazani, alafu wakati analetwa barazani, sisi tumepanga, nyie mwambieni jemedari. Jemedari ni baba Neema na Swai kule nyuma. Sawa eh? Yaani jemedari ni Swai na baba Neema. Kwa hiyo mwambieni jemedari kwamba mnataka kujua habari za Paulo kwa usahihi zaidi. Lakini wakati nakwambia usisahau Yesu amesema na Paulo usiku. Mwambie Yesu amesema na Paulo usiku. Sasa angalia, vita vinapangwa asubuhi, Yesu alivimaliza usiku. Oh, Yesu ni kamanda. Yesu ni kamanda. Angalia mijitu inapanga asubuhi, usiku vilishaisha. Ukimkabidhi Yesu vita yako, anaimaliza kabla hajaamka. Anaimaliza kabla hajaamka. Wao wanapanga mwili na damu, wewe umemaliza rohoni. Huyo ndio Yesu tunamtumikia. Angalia hiyo kitu. Wewe angalia hii inayoendelea, hiyo trailer Yesu alimaliza usiku. Unanielewa? Kwa wakati wanapanga, mjomba wake Paulo akasikia kuna watu wawili katika watu zaidi ya 40 wamekuja kuambia wazee, tunataka Paulo aje tumkomeshe kabla hajafika. Nyie msijali, sisi tutammalizia hapo kuna Unga Limited. Tunampigia hapo. Mnanielewa? Kabla hajaletwa barazani, sisi tunammaliza. Nyie jifanyeni hamjaelewa Paulo alisoma wapi, au aliwahi kuvuta bangi, alivutia Italia au Ngare au Nyatarime. Kwa hiyo wakati mnataka habari za Paulo, nyewe muiteni. Mjomba wake Paulo akatoka. Twende twende twende. Wakaenda twende. Mjomba wake Paulo akaja kumwambia jemedari. Jemedari, Paulo anaotewa. Kuna watu wamesema wanataka kumuua. Akamchukua faragha, wakaenda faragha ili hata ndege asisikii. Jemedari, Paulo anauawa. Wameamua, wameapa akina Salina Shombo mpaka umuue lewala akari. Sawa. Kwa hiyo tunaomba utueleze. Akamwambia usimwambie mtu yeyote awaye yote, wacha nitamaliza. Sema amina. Yesu akiamua kukupigania vita, ana watu wa kukupigania, atatumia watu wa kukuonekana.
Amelindwa na akina Shedi na Profesa Mwando. Tayari Yesu ameshatoa ujumbe na tayari vita imeshaisha. Si umeona kwamba walivyosaidiwa? Umeona mpaka mjomba wake anajua kitu kinachoendelea. Unaona? Ndio maana nikakwambia sikiliza. Wao wamepanga mchana, Yesu alimaliza usiku. Wao wamepanga asubuhi, Yesu alimaliza usiku. Wewe usiogope, yuko Yesu atakupigania. Amen. Naomba nimalize ili tupate muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni ya vita.
Mova, hey mova, hey mova, hey mova, hey mova, hey mova, mova, hey mova, my glory, hey glory, my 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 glory.
Inatosha kupigania vita. Oh Yesu, my glory, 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 my glory. Vita iliyojipa, ninakataa vita ya kafara, ninakataa Jehova dai, ninaipangwa jemedari, ninaikataa Yesu, ninakataa vita ya makafara, ninakataa vita ya makafara, ninaikataa Jehova. Ipangwa hiyo vita angani, tunaipangwa kwenye anga, kwenye anga ambako waliweka, tunaipangwa hiyo vita, tunaipangwa hiyo vita, tunaipangwa Jehova kwa jina la Yesu wa Nazareti, iliyoko angani, walioweka mpinga Kristo, walioweka watu wa Freemason, walioweka wachawi na waganga, tunaipangwa kwenye anga, naogonganisha kwa jina la Yesu, naogonganisha na vita, wagongane wenyewe kwa wenyewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na wazamisha wao chini, na warudisha chini, kila aliyosema nife na mpeleka yeye. Laana ya kufunga usiishi na familia, laana ya Kaini, laana ya hasara, laana ya kutokubarikiwa, hiyo laana naipiga, nazipiga hizo madhabahu, nazipiga kwa jina la Yesu, nazipiga kila madhabahu iliyokushikilia kwenye madeni, iliyokushikilia kwenye madeni, iliyokushikilia kwenye hasara, iliyozuia baraka zako, iliyozuia baraka zako, iliyozuia majibu yako, hiyo madhabahu tunaivunja, iliyozuia majibu yako, iliyozuia huduma yako, iliyozuia elimu yako, iliyozuia kazi yako, hiyo naivunja hiyo madhabahu. Yesu, heshima yangu itakuwa juu, heshima yako itakuwa juu yangu, utanipa heshima Bwana, ninaomba heshima yako. Kata kata hizo nira kwenye miguu yako, kila anayefuatilia na kata hizo nira, na kata kwenye miguu, hutanifuatilia. Yesu anazaa kwa jina la Yesu, bana kwenye mikono, asionekane mtu ambaye kama uombe ondoka huku ndani. Ninahesabu hatua za kuhesabu, kama uombe ondoka au nikutoe mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo anazaa, kwa damu ya Yesu. Koko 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 raka kaka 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 kaka. Leo ndio mwisho, nakwambia ibana, tunawabana leo ndio mwisho. Sema hivi, tuna sekunde kadhaa, tunawabana, tunawabana. Naona wingu la ajabu wa damu ya Yesu, ninambana, nambana huyo, kamata akikimbia na wakamata kwa damu ya Yesu. Wewe weka hapo, wewe weka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, nyewe baneni, hata waliolala hapo watafunguliwa. Tunabana hiyo roho iliyowafunga, tunaibana kwa moto wa Yesu. Ibane, ikabe, ikabe kwa jina la Yesu. Mara ya sita tunawatangazia kiama, mara ya sita nawatangazia kiama, mara ya sita kamata, leta kwenye turubali. Mara ya sita kamata, leta kwenye turubali. Leo nakwambia hakuna nguvu itabaki huku ndani, hakuna mtu atabaki na kifungo. Bania mpaka kwenye magoti. Kama hujabana vizuri, miguu mikono imechoka, bania kwenye magoti, nyonga nyonga.